Miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa ukijue, kwa kadri ambavyo unaendelea labda kuangalia tena picha za uchi tena, ndo unazidi kujiharibu. Tuchukulie mfano hii Biblia yangu, tuchukulie mfano katikati hapa kuna kamstari fulani ambako huku tuseme ni ubaya, huku ni uzuri. Sasa tukisema huku ni ubaya, huku ni uzuri, maana yetu inakuwa ni kwamba kama uko hapa, swala la wewe kusema nitatumia nguvu yoyote, jitihada yoyote, kufa na kupona, sitaki kurudi katika dhambi, unakuwa uko kwenye mstari hapa, unaanza kurudi kwenye yani ungeachana tu na huyo Mungu. Mbona ni kama ni Mungu ambaye hana nguvu? Kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho shetani huwa anakiongea ni kwamba huyo Mungu unamwamini kweli, unamwamini ana uwezo wa kukausha hiyo tamaa, lakini mbona ni kama anafanya tofauti na imani yako? Yaani wewe una imani kubwa juu ya huyo Mungu, hapo ni kama hafanyi kwa imani kubwa hiyo. Jambo la msingi ni kwamba hata tukibaki kwa shetani, si kana kwamba hali tunazokuwa nazo ndio zinakuwa ni hali zenye unafuu. Hapana, unafuu uko kwa Mungu huko. Na hata huyo shetani anayesema huyo Mungu ni kama sio kitu cha maana, si kana kwamba yeye ndio anavyo vya maana sana vya kutusaidia. Hata kwake mwenyewe kuna kulia. Jaribu kuona, ukishaangalia picha za uchi, ukishajizini, ni kweli kwa siku za mwanzo ambazo unakuwa umelewa sana shetani, inakuwa ni kama ni burudani fulani, lakini kwa kadri unavyoendelea mbele, kimsingi hakuna faida yoyote, hakuna faida yoyote unaweza ukaipata mle ndani. Sasa shetani asikusemeshe kwamba endelea tu na huu uovu kwa sababu huwezi kusamehewa wala huwezi kutoka hapo. Mimi nakwambia kutoka hapo inawezekana, na bado wewe ni wa Mungu, bado Kristo alikufa kwa ajili ya watu kama wewe. Maneno haya ya kujengee na ya kuingizia imani kwamba kutoka kwenye maisha hayo ni kitu kinachowezekana kwa mamlaka milele iliyo ndani ya damu ya Yesu. Kristo akupe neema sana sana uweze kuvuka eneo hilo. Ni mazoezi, sio kitu cha siku moja. Hautaweza siku moja, kwa sababu hata uovu haukupandwa kwako siku moja. Ulisikia maneno siku nyingi, uliangalia hizo picha siku nyingi, hayo makalio, mapaja, yani hizo hisia za zinaa hazitaisha siku moja. Utatakiwa kuwa na siku nyingi za kujizindika kwa Mungu na kuhitaji utakaso na mamlaka milele ya damu ya Yesu, siku nyingi za kuomba, kufunga na kupambana tu vita fulani ambayo utakuwa unaendelea nayo kwa siku nyingi. Baadaye utaona kwamba mbona kama ile vita sasa hivi sipambani nayo kwa kiwango kile. Hiyo ni ishara inayoonyesha kuna hatua unaanza kupiga. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Nimekuwa na wakati wa kujaribu kuongea na kuposti mambo ambayo yanaweza yakawa yanaendelea kuwajenga na kuwaimarisha wale ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa wametaka kupiga hatua ya kutoka katika ubaya fulani. Lakini jambo la msingi ambalo pia ukitakiwa kulifahamu ni kuhusiana na mtazamo wa adui shetani kuhusiana na ubaya fulani anaokuwa anaufanya au anauishi mtu au dhambi fulani. Niongelee jambo hilo kwa kuwa nimedhani ndio moja kati ya sababu inaweza kapelekea wengi wa watu wabakie kufanya ubaya, lakini hasa kwenye aina ya ubaya kama zinaa, Kuangalia picha za uchi, kupiga punyeto. Kwa nini kwa sehemu kubwa huo kunakuwa kuna ugumu kuacha? Miongoni mwa sababu ziko nyingi. Miongoni mwa sababu ni shetani kukutazamisha kwamba wewe ulishakataliwa na ulishakuwa muovu sana, hivyo huwezi kuacha wala huwezi kusamehewa na huyo Mungu. Kwa hiyo cha msingi wewe hapa endeleaga tu kuzini, yani zinigi tu na watu wote, usishughulike na kutubu. Kutubu ni kitu ambacho umeshakuwa mchafu sana, hautaweza kutubu. Mimi ni kwambie mwanadamu kwamba unaweza ukawa umekosea, umekosea sana. Unajua katika mambo haya ya kuangalia picha za uchi, kuzini, kupiga punyeto ni dhambi ambazo kimsingi zinamvuruga sana mtu anapozifanya, lakini baada ya kufanya anaweza kajuta, anaweza kajuta akiwa peke yake, anaweza kaumia, kwa nini mimi hivi? Lakini anapokutana kwenye mazingira ambayo anatakiwa azini tena, anakuwa anaona yani, shetani anakuwa anamfariji, ni kitu cha kawaida tu, ni kitu cha kawaida, just zini, wala haitakuchukua ugumu hivyo. Sasa miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa ukijue, kwa kadri ambavyo unaendelea labda kuangalia tena picha za uchi tena, ndio unazidi kujiharibu. Tuchukulie mfano hii Biblia yangu, tuchukulie mfano katikati hapa kuna kamstari fulani ambako huku tuseme ni ubaya, huku ni uzuri. Sasa tukisema huku ni ubaya, huku ni uzuri, maana yetu inakuwa ni kwamba kama uko hapa, swala la wewe kusema nitatumia nguvu yoyote, jitihada yoyote, kufa na kupona, sitaki kurudi katika dhambi, unakuwa uko kwenye mstari hapa, unaanza kurudi kwenye, yani unaenda kwenye uzuri, kwenye upande wa uzuri. Lakini kile kitendo cha kusema niko hapa ila nafikiri siwezi nikashinda, ngoja niendelee kwenda huku, unakuwa unazidi kuchochora. Sasa najaribu kukutazamisha hapa ni kwamba kitendo cha wewe kuacha ubaya hata kwa kujilazimisha, hata kwa mapambano yale ya kufa na kupona, yani iwe iwavyo, mimi leo, yani mashindano, mapambano, vita yoyote takayoinuka, mimi siendi kufanya dhambi, ni kitendo ambacho unakuwa unasogea karibu na Mungu bila wewe kujijua. Ni kweli kwamba zinakuweko sauti za shetani kukusemesha kwamba we ni muovu, ona ulishajizini miaka yote ile, ushazini na wamama we, yani wewe unafikiri Mungu gani atakukubali? Lakini kimsingi zile zinakuwa ni sauti za shetani kujaribu kukutazamisha wewe hufai, lakini mimi nakuhakikishia wewe bado unafaa, wewe bado unafaa. Kushindwa ni kufa, kushindwa ni kufa. Wewe bado unafaa, kama tu haujafa, bila kujalisha umezini kiwango gani. Itakuia vigumu sana kutubu, itakuia vigumu sana kuona uso wa Mungu, itakuia vigumu sana kuona msaada au neema ya Mungu ya kukushika. Lakini kushindwa ni kufa. Ni aheri ukapambana na ugumu huo mpaka ukatoboa kuja kuona mkono wa Mungu kuliko ukafia dhambini ukaenda kwenye jehanamu ya milele. Katika Isaya 43 mstari wa 18 maandiko yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa litakalochipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, Ili kuonyesha watu wangu, wateule wangu. Isaya 43 hiyo mstari wa 25, mimi na mimi ndimi niyafutae makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa kuna maandiko yanaendelea hapo. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi na wakalimani wako wameniasi. Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwa laani na Israeli kuwa tukano. Hasa kimsingi ni Mungu anayesema mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa nini anayafuta ya makosa? Anaangalia jitihada, moyo, mapambano ulionayo. Ikumbukwe Mungu anafahamu unavyotubu kwamba wewe bado uko kwenye vita, anafahamu. Lakini katika kuyafuta makosa anaangalia ile vita, lile pigano unalokuwa nalo, kujaribu kuishinda ile dhambi, kujaribu kupambana na hayo maombi na kusema iwe iwavyo, mimi nataka hii fahari, hii namna inayoelezewa, ukishinda dhambi kuna mguso unakuwa nao, mimi nataka niwe nao huo. Ile namna ndio inayopelekea Mungu aone huyu mtu atakuwa amedhamiria. Ikumbuke kutubu sio kusema Bwana Yesu leo nakupokea. Hapana. Kutubu ni kujiingiza kwenye system, kwenye maisha yatakayokutoa pale ulipokwama. Sasa niseme tu kwamba wengi wa watu wanaendelea na maisha ya uovu kwa sababu ya imani ambayo shetani anawajengea kwamba kwa kweli wewe ni muovu, wewe ni mbaya, hautakuja usamewe. Mimi nikusii sana usiendelee na maisha hayo kwa sababu ya sauti hizo za shetani. Mimi nilikuwa na namna nyingi ambazo hata baada ya kuokoka na kuwemo kanisani zilikuweko hizo sauti za kujaribu kusema ungeachana tu na huyo Mungu, mbona ni kama ni Mungu ambaye hana nguvu? Kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho shetani huwa anakiongea ni kwamba huyo Mungu unamwamini kweli, unamwamini ana uwezo wa kukausha hiyo tamaa, lakini mbona ni kama anafanya tofauti na imani yako? Yaani wewe una imani kubwa juu ya huyo Mungu, hapo ni kama hafanyi kwa imani kubwa hiyo. Jambo la msingi ni kwamba hata tukibaki kwa shetani, si kana kwamba hali tunazokuwa nazo ndio zinakuwa ni hali zenye unafuu. Hapana, unafuu uko kwa Mungu huko. Na hata wewe shetani anayesema huyo Mungu ni kama sio kitu cha maana, si kana kwamba yeye ndio anavyo vya maana sana vya kutusaidia. Hata kwake mwenyewe kuna kulia. Jaribu kuona, ukishaangalia picha za uchi, ukishajizini, ni kweli kwa siku za mwanzo ambazo unakuwa umelewa sana shetani, inakuwa ni kama ni burudani fulani, lakini kwa kadri unavyoendelea mbele, kimsingi hakuna faida yoyote, hakuna faida yoyote unaweza ukaipata mle ndani. Sasa shetani asikusemeshe kwamba endelea tu na huu uovu kwa sababu huwezi kusamehewa wala huwezi kutoka hapo. Mimi nakwambia kutoka hapo inawezekana, na bado wewe ni wa Mungu. Bado Kristo alikufa kwa ajili ya watu kama wewe. Maneno haya ya kujengee na ya kuingizia imani kwamba kutoka kwenye maisha hayo ni kitu kinachowezekana kwa mamlaka milele iliyo ndani ya damu ya Yesu. Kristo akupe neema sana sana uweze kuvuka eneo hilo. Ni mazoezi, sio kitu cha siku moja. Hautaweza siku moja, kwa sababu hata uovu haukupandwa kwako siku moja. Ulisikia maneno siku nyingi, uliangalia hizo picha siku nyingi, hayo makalio, mapaja, yani hizo hisia za zinaa hazitaisha siku moja. Utatakiwa kuwa na siku nyingi za kujizindika kwa Mungu na kuhitaji utakaso na mamlaka milele ya damu ya Yesu Siku nyingi za kuomba, kufunga na kupambana tu vita fulani ambayo utakuwa unaendelea nayo kwa siku nyingi. Baadaye utaona kwamba mbona kama ile vita sasa hivi sipambani nayo kwa kiwango kile. Hiyo ni ishara inayoonyesha kuna hatua unaanza kupiga. Lakini kama tu ukiwa wewe kila siku unasikiza sauti za shetani za kukuambia wewe huwezi ukasamehewa, hakuna hatua utakayoweza kupiga, kipambana tu kidogo tayari umeshaenda kujizini, tayari umeshafungua picha za uchi, hakuna hatua utakayopiga. Hatua lazima hata wewe mwenyewe uwe na self discipline ya kwako mwenyewe kujicontrol ili uweze kupiga hatua fulani. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Amen.